Harakati za Bongo.
Ukutane na Winko, ukusikilize aina ya muziki ambao tunasikiliza. Hilo ambalo analizungumza Chege, hilo ni la ukweli kabisa.
Yeah.
Lakini unaweza ukazungumzia kwamba muziki wa Tanzania kwa jinsi unavyokwenda, kwa hasa muziki wa kizazi kipya, unaweza kusema kwa mwaka 2018, 2019 unaweza ukatoa tathmini gani?
Mziki umekuwa, mziki unakuwa kila siku. Yaani mziki miaka 5 nyuma, miaka 5 kuja 4, 3, 2 mpaka leo 2019. Kuna changes kubwa, kuna gap kubwa la mziki ambao ulikuwepo zamani.
Okay.
Kwanza mziki umekuwa unaingiza vibunda kweli kweli. Na biashara yote inapoanza kuingiza hela nyingi, inakuwa ina ushindani, inakuwa ina chuki, inakuwa ina roho mbaya.
Inapokuwa inatengeneza fedha.
Vita nayo inakuwa kubwa vile vile.
Watu wanakuwa kama wanachanganyikiwa, hawana akili.
Popote kunapokuwa kuna hela ndio tatizo linapoingia.
Watu wanakuwa hawana respect kwa sababu ya hela. Unajua hela inavunja utu. Mtu anapokuwa anapata hela, anakuwa hana utu, anakuwa hana respect. Anaweza akakuona brother wangu hapa Fredwa, una mpango wote?
Kwa sababu yeye tayari ana kitu.
Mkwanja bro.
Lakini
Lakini wale ambao hawana mkwanja, tusisahau kwamba ndo wamekufanya wewe Fredwa uwe na hela.
Exactly, yeah.
Yes.
Lakini tunaona kwamba watu wengi ambao mlikuwa nao wakati mnaanza game, maana mimi nakumbuka tangu Monduli si wapi huko long time, wakati wa vikundi vyenu vile vya muziki.
Yes. Yeah man.
Tunaona kwamba watu wengine wameshindwa kurejea katika maisha haya ya kimuziki ya sasa hivi. Wanakwama wapi?
Hapo itakuwa unamuongelea mtu na mamlaka yake ya biashara yake anayoifanya. Mimi na respect brand ya mtu, haijalishi iko chini au juu. Kwa hiyo siwezi kuongelea brand ya mtu kabisa. Yes.